Leo Akili aliwasaidia wazazi wake kupanda bustanini. Alipanda maharage, mboga za majani na alianza kujiuliza, je, ni jinsi gani vitu vitaota? Akili amechoka sana. Amefanya kazi kubwa sana bustanini. Usiku mwema Akili.
Oh, Lala Land.
Oh jamani, Akili yupo katika jangwa la Lala Land. Kuna ndege wengi na vipepeo, lakini hakuna hata mimea.
Hello, Akili. Hello, Happy Hippo. Hello, Little Lion. Woo-wee, whoop-de-doo. Hello, Akili. Wow. Hello, Bush Baby.
Akili amefurahi sana kuona rafiki zake, ila hana uhakika kama anapenda kuwa jangwani. Anakumbuka miti na mimea mizuri.
Oh, let's grow flowers. Flowers?
Little Lion anafikiri hili jangwa litahitaji flowers. Neno flowers linamaanisha maua.
Yes, flowers! Aha! Flowers! Yes, I like flowers! Grow flowers, grow, grow tall and strong.
Bush Baby ana wazo. Anafikiri flowers zitaota wakiimba na kucheza.
Grow flowers, grow, grow tall and strong. Grow flowers, grow, grow tall and strong. We want to grow together, we want to grow together. This is a growing song. Grow flowers tall and strong. Grow, grow, grow.
Nyimbo nzuri, lakini bado hamna maua. Labda wanaweza kujifunza jinsi ya kupanda maua.
Oh, Bush Baby, we can learn. Learn?
Ndiyo Akili, unaweza kujifunza kukuza akili zako. Learn maana yake kujifunza.
Yes, I can learn. I can learn. I can learn.
I can learn.
Learn, learn, learn. We like to learn. We like to learn. Learning together is fun. We like to learn. We like to learn. Learning together is fun. We like to learn.
Oh, look!
Happy Hippo ana wazo. Katikati ya flowers kuna mbegu ndogo. Labda watumie hizo mbegu kupanda flowers nyingine. Mbegu ziko ardhini. Ehe, tusubiri tuone.
Oh, let's read!
Happy Hippo anataka asomee mbegu hadithi.
A, B, C, A, B, C, D, E.
Labda flowers zitaota.
Oh, no flowers.
Naona kusomea mbegu haisaidii. Wamesubiri muda mrefu, lakini hakuna kinachoota.
That's okay. We can learn. Yes, Little Lion, we can learn.
I can learn.
Ndiyo, mnaweza kulearn. Jaribu tena.
Oh, aha!
Ndiyo, Akili anakumbuka wazazi wake walivyokuwa wakipanda. Walichimba shimo dogo na kuweka mbegu ardhini.
Yeah! Great idea, Akili.
Labda hii itasaidia.
Tusubiri tuone.
Oh, no flowers.
Oh, run away. We will worm.
Yes, we can learn. Yeah, good idea, Bush Baby. Water! Water?
Wazo zuri. Maua yanahitaji maji kuota. Maji ni water kwa Kiingereza.
Aha! Water! Yes, good idea, Bush Baby.
Sawa kabisa. Mimea inahitaji maji kuota.
Wow, look!
Wow, imesaidia! Maua yameanza kuota.
I see flowers! The flowers grow!
The flowers grow.
Grow?
Ndiyo Akili, flowers zinakuwa zikipata vitu zinazohitaji. Ehe, neno grow ni kukua.
Aha! Grow! The flowers grow! I like flowers! Grow, flowers, grow, grow tall and strong. Grow, flowers, grow, grow tall and strong. We want to grow together, we want to grow together. This is a growing song. Grow, flowers, tall and strong. Grow, grow, grow! Oh no! Look!
Jamani, flowers hazina nguvu. Kuna tatizo gani?
Oh, I know!
Little Lion anafikiri flowers zina njaa, eti anataka kuzilisha ndizi.
Oh no! The flowers don't like it.
Pole Little Lion, inaonekana flowers hazipendi ndizi. Nafikiri unahitaji kujaribu kitu kingine.
Water!
Yes, flowers like water.
Sawa kabisa. Flowers zinahitaji water pamoja na jua na udongo mzuri. Vyote hivi vinasaidia mimea kukua.
Yes! Yes, look!
Oh, wow! Flowers zinaonekana vizuri zaidi sasa. Kumbe zilikuwa zinahitaji maji tu.
Hello, friends. Thank you. I can grow.
Safi sana. Mmefanya kazi nzuri sana leo. Mmejifunza jinsi ya kugrow flowers.
I can learn. We can learn.
We can learn.
Learn, learn, learn. We like to learn.
Akili. Akili.
I hear Mother.
Sawa kabisa. Akili, mama yako anakuita. Ni muda wa kurudi nyumbani.
Let's find the rainbow. Let's run.
Wote kimbieni kwenye upinde wa mvua.
Run, run. Let's run, run, run to the rain.
Look, I see the rainbow.
Rainbow! Let's run, run, run. Let's run, run, run. Let's run, run, run to the rain.
Ehe, tunasemaje maua kwa Kiingereza?
Flowers! Flowers! I like flowers.
Safi sana. Na unasemaje kujifunza kwa Kiingereza?
Learn! Learn! I can learn!
Vizuri sana. Ni muhimu sana kujifunza.
We can learn.
We can learn.
Sasa ni neno la mwisho. Maua yanafanyaje kwa Kiingereza ukiyapa vitu yanayohitaji kama udongo mzuri, maji na jua?
Grow! Grow!
Safi sana. Je, unajua kuwa akili zako zinakuwa pia ukijifunza vitu vipya?
Yay!
Wow, kazi nzuri jamani.
Bye, friends!
Bye, Akili.
Bye!
Sasa Akili amerudi kijijini kwao tena. Leo Akili atawasaidia wazazi wake tena bustanini. Na sasa anajua mimea inahitaji nini ili kukua. Usiku atalala na safari nzuri ya maajabu inamsubiri.
Hey there, friends. What time is it? It's time for the alphabet. A ni kwa akili, a a a akili. B ni kwa bata, nampenda bata. Ch ni kwa chura, tumchoe chura. D ni kwa dafu, d d d d dafu. A B C D, kuimba ni raha. E ni kwa embe, eti tule embe. F ni familia, furahi familia. G ni kwa gauni, g g g gauni. H ni kwa hatua, hesabu hatua. F G H, tujifunze kwa furaha. I ni kwa imba, I I I I imba. J ni kwa jani, J J J J jani. K ni kwa kuku, kimbizeni kuku. L ni kwa lala, laleni la la la. I J K L, najua kutaja herufi. M ni kwa milima, milima ipo mingi. N ni kwa nanasi, napenda nanasi. O ni kwa oga, siwezi kuogopa. P ni kwa paka, mpapase paka. Hizi ni herufi, tunasoma Kiswahili. M N O P, njoni tusome. R ni kwa ruka, ruka na raba. S ni kwa simba, sikiliza simba. T ni kwa tembo, tuna tembo watatu. U ni kwa ua, ua huwa zuri. V ni kwa vaa, vaa hivyo viatu. R S T U V, endeleeni kusikia. W ni kwa watoto, sisi wote watoto. Tunapendeza bustani ya amani. Ye ni kwa yai, napenda kula yai. Z ni kwa zabibu, zabibu ziko nyingi. W, Y, Z, ye, tumemaliza herufi.
Yule nani, yule nani, yupi, yupi, yupi ye. Yule pale, yule pale, anayumba yumba ye. Ah, ye, ni herufi ye. Yule nani, yule nani, yupi, yupi, yupi ye. Yule pale, yule pale, anayumba yumba ye. Ah, ye, ni herufi ye. Ye, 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 ye.
Yay! Yay!
Yeah, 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 yeah.
Yes, Beanie. Yes, Beanie.
Yeah, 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 yeah.
Yangu, yangu.
Yeah, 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 yeah.
Yule, yule.
Yeah, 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 yeah.
Yange, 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 yange.
Yeah, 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 yeah.
Yay! Yay!
Yeah, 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 yeah.
Yule! Mama, mama, sikiliza.
Ehe.
A, D, G.
Safi sana mwanangu. Tena kuna kitu nimekiona hapa kitakusaidia na utakifurahia.
Wajua shule zinakaribia kufunguliwa? Hivi mwanao yuko tayari? Anza kumfundisha alfabeti kwa kutumia app yetu mpya ya herufi na akili inayopatikana sasa bure kupitia Google Play. App hii itamwonyesha mwanao jinsi ya kutamka herufi na maneno kwa Kiswahili fasaha. Kwenye menu kuu ya simu yako, nenda kwenye Play Store kama hivi. Kwenye sehemu ya kutafuta, andika herufi na akili na utaona app yetu. Bonyeza install na app itaanza kudownload. Ikimaliza, utakuta app kwenye menu kuu. Fungua app na ufurahie herufi na akili.
Eti tule embe, feni familia, furahi familia.
Kumbuka, app hii inapatikana bure. Unangoja nini?
Geni kwa gauni, ge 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 gauni.
Itafute sasa, umpe mwanao mwanzo bora wa elimu.
Heni kwa hatua, hesabu hatua. F, G, H, tujifunze kwa furaha.
Do
Ni muda wa kuchora Bush Baby. Oh, unataka kujifunza kuandika? Mwite rafiki yako Kalamu ya Maajabu. Kalamu ya Maajabu imekuja. Hii kalamu inapenda kuandika. Wow! Hii kalamu inaandika vizuri sana. Unataka kujaribu kuandika na penseli? Inaweza ikawa vigumu sana kushika penseli na kuandika. Kalamu ya Maajabu inataka kukusaidia. Kazi nzuri sana. Hiyo ni njia nzuri ya kushika penseli na kuzoesha vidole vyako. Bush Baby, sasa hivi utaanza kuandika. Unajua nini Bush Baby? Naona upo tayari kutumia penseli sasa. Kazi nzuri sana. Vizuri sana Bush Baby. Sasa hivi utaanza kuandika herufi na namba. Kazi nzuri sana Bush Baby.
Flip-de-doo, flip one, flip two. I just love to count with you. Let's go!
Timu ni ndogo, ndogo, ndogo na tembo ni mkubwa. Mkubwa, mkubwa. Nyuki ni mdogo, mdogo, mdogo na lori ni kubwa. Kubwa, kubwa, kubwa. Panya mdogo, nyumba kubwa, ua dogo na jengo kubwa. Kifaranga ni mdogo, mdogo, mdogo ila mti ni mkubwa. Mkubwa, mkubwa. Yai ni dogo, dogo, dogo ila basi ni kubwa. Kubwa, kubwa, kubwa. Mdogo, mdogo, mdogo zaidi. Kubwa, kubwa na kubwa zaidi. Dogo, dogo na dogo zaidi. Kubwa, kubwa na kubwa zaidi. Ndimu ni ndogo, ndogo, ndogo na tembo ni mkubwa. Kubwa, mkubwa. Nyuki ni mdogo, mdogo, mdogo na lori ni kubwa. Kubwa, kubwa, kubwa. Panya mdogo, nyumba kubwa, ua dogo na jengo kubwa. Kifaranga ni mdogo, mdogo, mdogo ila mti ni mkubwa. Mkubwa, mkubwa. Yai ni dogo, dogo, dogo ila basi ni kubwa. Kubwa, kubwa, kubwa. Mdogo, mdogo, mdogo zaidi. Kubwa, dogo na dogo zaidi. Kubwa, kubwa na kubwa zaidi.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20.
Leo watoto wazuri, nitawasomea hadithi nzuri. Happy Hippo naye anapenda kusoma na kusikiliza hadithi nzuri. Hadithi ya leo ni Akili anapenda kusoma. Nyumba ya Akili inaonekana ndogo, ila ndani kuna vitu vya maajabu. Vitabu, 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 vikubwa na vidogo, na kila kitabu kinasubiria kusomwa. Kila siku jioni, Akili anachagua kitabu cha pekee. Akili anaruka akakae mapajani mwa baba yake na kutazama kitabu kama ramani. Lo, maneno hayaonekani kawaida, yako juu chini. Akili, geuza kitabu ili maneno yaonekane vizuri. Akili anatazama kitabu kwa makini sana na anaona nini? Jina la hadithi liko juu. Akili anacheka kwa furaha akiona Happy Hippo ndiye aliandika kitabu anachokipenda sana. Akili anafungua ukurasa wa kwanza. Juu yake kabisa anaona sehemu hadithi inapoanza. Akili anatumia kidole chake kunyooshea neno la kwanza. Anasoma neno kwa neno kuanzia upande wa kushoto kuelekea kulia mpaka kidole chake kinafikia kituo. Kufungua kurasa kunafurahisha sana. Huwezi kujua utaona nini. Akili, unafikiri tutaona nini? Tufungue ukurasa tukaone. Little Lion yuko kwenye hadithi. Akili akifikia mwisho wa kitabu, anampa rafiki yake ili akifurahie pia. Kuna vitabu vingi mno vinavyosubiria kusomwa. Kuna vitabu vikubwa na vitabu vidogo, vitabu virefu na vitabu vifupi. Akili anavipenda vyote, kwa sababu kila kitabu kinamsaidia Akili kujifunza zaidi ili ubongo wake ukue na afikie ndoto zake. Mwisho. Mmefurahi eh? Hadi mara nyingine tena. Kwaherini.